Interview.
Haya bana, bado tupo kwenye the interview ya Supa Breakfast mpaka 3 kamili za asubuhi. Tunazungumza na Profesa Anna Tibaijuka, waziri wa zamani lakini pia mbunge wa zamani wa jimbo la Muleba Kusini na kiongozi pia wa maeneo mbalimbali, akiwakilisha pia Tanzania katika nyanja mbalimbali huko duniani. Sasa nikukumbushe kabla tujaendelea kumsikiliza kuhusiana na kipindi cha mjadala ambacho kinaruka kesho kupitia pale EATV. Usikose kutazama kipindi hiki ambapo wadau wanaulizana kama VETA iwe lazima kwa wahitimu wote wa vyuo, wahitimu wote walazimishwe kwenda VETA ili wapate mafunzo. Mjadala ulioibuliwa na Waziri Mkuu wa Tanzania kuhusu wahitimu wa degree kujiunga VETA unaendelezwa hapo Jumanne kesho kuanzia saa 3 kamili usiku pale EATV. Usisahau kutazama hiyo, itakusaidia pia kuweza kujifunza jambo. Profesa Anna Tibaijuka bado tunaye hapa kwenye the interview, tunaendelea kuzungumza naye masuala kadhaa ambayo yeye anatueleza hapa nini ambacho anakifikiri kwenye siasa, nini ambacho pia mitazamo yake kwenye mambo mbalimbali. Huyu hapa tukiendelea kuzungumza na Profesa Anna Tibaijuka.
Na ile ambayo imetufikia ni ndogo, lakini pamoja na hayo wale waliokuwa wanaipata wachache, kuumia kumekuwepo na kujipanga upya kutakuwepo.
Walikuwa katika, yani ukisikia yani ile amount inayotajwa na ile ambayo imetufikia ni ndogo, lakini pamoja na hayo, wale waliokuwa wanaipata wachache, kuumia kumekuwepo na kujipanga upya kutakuwepo.
Lakini
Lakini kama taifa tukitegemea misaada hatuwezi kutoboa. Kwa hiyo ile sasa hii misaada tunaposema ile michache ilikuwa inatufikia inapoondoka, ni lazima tujipange upya priorities zetu. Matumizi lazima yapangwe upya. Nadhani hii budget inayokuja hii mtasikia watakavyokwenda. Manake Marekani anaongoza wazungu wenzie. Anapokwenda Marekani wengine wanafuata. Kwa hiyo wanaposema wamefunga misaada, tusiangalie tu USAID, tuangalie tena mashirika mengine ya Waholanzi, ya Waswidi, ya Waingereza, yote mimi naamini yatakuja kumfuata Marekani. Lakini kwa hoja, sisi wenyewe wanadai wanatusaidia, lakini mimi najua kwamba Marekani ana reserve currency, sisi tunatumia dola yake. Kwa hiyo sisi tunamsupport Marekani, sio kwamba yeye anatusupport sisi.
Sisi ndo tunamsaidia.
Sasa hii elimu haipo, ni elimu ya finance, international finance haipo, watu hawaelewi. Yeye ana reserve currency. Sisi tunapouza kahawa tunauza kwa dola, wanatuletea dola ndio tunazo. Sasa yeye ana reserve currency. Kwa hiyo yeye ana uhuru wa kuchapisha fedha huko Marekani. Sisi hapa Rais Samia hawezi kuchapisha fedha, wamemwekea watu wa kumsimamia hapo. Sasa wakati wa COVID Rais Biden aliingia pale akasema amechapisha hela, kila watu akagawiwa hela. Sasa sisi hapa rais wetu angeweza kuchapisha hela za kutugawia? Hawezi. Wanapochapisha hela sasa, maana yake nini? Wanapochapisha hela ambayo ni utajiri hewa, haulindwi na thamani ya utajiri uliozalisha. Wanaolipa ni akina nani? Watumiaji wa hiyo hela. Kwa hiyo dunia nzima inamlipa Marekani, not the other way round. Na ndio maana mtu yeyote anayejaribu kupinga hiyo, wengi wameuawa. Saddam Hussein aliuawa kwa sababu gani? Si kwa sababu alisema yeye atauza mafuta yake kwa euro, wala kusema anauza kwa hela yake. Alisema mimi nitauza kwa euro. Kichapo. Nilikuwa Umoja wa Mataifa wakati ule tukiwa na Kofi Annan. Tulifanya kila juhudi kumuokoa Saddam Hussein, vilishindikana. Wakaenda kumpiga tabi la Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wote, yani viongozi wanapotokea, hata na huyu kijana Traore ni lazima nikile namuombea kila jioni huyu kijana, Mungu wangu huyu kijana, Mungu amlinde. Manake lolote linaweza likamtokea, yani Mungu apishe mbali. Kwa hiyo kuelewa dunia inavyofanya kazi, kama wewe unatumia dola, inamaanisha wewe unasapoti uchumi wa Marekani. Kila wanapochapisha hela kule unalipa wewe, kwa sababu wakichapisha hela inapungua thamani. Ilikuwa kuna wakati hapo kipindi cha mwezi wa 10 hapo wakasema oh, shilingi imekuwa na nguvu. Nikajaribu kupeleka elimu kwenye mtandao, unakuta wachangiaji 90% hawaelewi hata wanachangia nini. Sasa dola sisi shilingi, dola sisi shilingi yetu tunayoiona hapo imethamanishwa kwa dola, tunasema iko dola denominated. Kwa hiyo dola ikipanda na sisi tunapanda nayo, wakichapisha dola na sisi tunaanguka nayo. Kwa hiyo unaona tunavyomsaidia Marekani. Na ndio maana hii vita ya reserve currency ni vita kubwa. Sasa hivi mataifa ya BRICS makubwa, Russia, Brazil, India, South Africa, Na China, si ndio wameunda BRICS na sasa hivi wanaanza kupanuka na Waarabu wanaanza kuwa na nguvu kuingia mle. Lakini utakuta kwamba yeyote ikibidi hapo wanaposema tunakwenda kupigana, yani wakubwa sasa wanapigania nani ana control reserve currency, yani fedha ambayo ndio damu ya dunia kuendesha uchumi wa dunia. Kwa hiyo Marekani na sisi tukionyesha kwamba tuna elimu kidogo kidogo, unaweza wakatuheshimu heshimu kidogo, maana mzungu ana tabia moja ambayo sisi hatuna Waafrika. Anaheshimu utaalamu. Wakijua kwamba kumbe huyu anaelewa kidogo, wanarudi nyuma. Wanaweza wakajipanga upya, lakini watarudi nyuma. Sio kwenda mzobe mzobe kama sisi. Mtu anabisha kitu ambacho hataelewi, lakini anabisha.
Umemzungumza sana Traore wa Burkina Faso, wala kwa dakika moja, ni kiongozi wa aina gani? Afrika inatamani kuwa na watu kama wale kwenye mataifa mengine kadhaa. Anaifikisha wapi Burkina Faso ukitazama?
Sasa huyu kijana, wametokea wengine kabla yake, hata kwenye nchi yake hiyo Sankara hakuweza kuishi. Wametokea tokea wengi wengi waliojitokeza wakiwa na msimamo huo, wengi waliuawa. Kwame Nkrumah ndiye mtu wa kwanza kule Ghana, alipokuwa amekuja Kwame Nkrumah na yeye manake ni sisi kwa sisi. Sasa si wanakutafutia wenzako, manake watu wengine wanapenda kufurahi. Sasa kwa mfano tunasema kubana matumizi, si wametufungia misaada. Hatuwezi kuacha watu wetu wakaangamia, wagonjwa wa ukimwi, lazima tununue madawa. Sasa tukinunua madawa itabidi serikali ibane matumizi. Manake pia na kodi, nimezungumzia leo kwenye Twitter yangu utitiri wa kodi. Kwa sababu sasa watu vijana wakijiajiri na wewe ukawatoza kodi, watakufa, hawataweza kuendelea. Kwa hiyo inafika mahali hata na kodi zenyewe mapato ndiyo hayo. Kwa hiyo lazima uishi within your means, unaona? You have to live within your means, yani kipato. Kwa hiyo unakuta kwamba bunge litakapokaa lazima watambue kwamba uwezekano wa kuendeleza kusema kwamba utaenda kutoza watu kodi, wakati sasa watu unaotaka kuwatoza kodi hao wamelemewa na kodi. Kodi zisipolipika hazitakusanywa. Kwa hiyo utakuwa na bajeti ambayo mnazungumzia bajeti lakini haitekelezeki. Kwa sababu bunge pia huwa linajadili bajeti inapangwa, lakini mwisho wanasema je, ilipatikana? Je, hela zilipatikana? Kwa hiyo unakuta kwamba itabidi tufunge mkanda. Sasa ninyi, mimi nimeishi sisi umri wangu, lika langu, kuna wakati wa vita ya Uganda. Mwalimu Nyerere alipigana vita yule. Na alipigana vita haya mambo ya DRC ya Kagame ya mtu yalikuwa ni kama hayo hayo. Amini amekuja amevamia mkoa wa Kagera. Akateka eneo kubwa tu. Misenyi, tarafa ya Misenyi inaitwa Kagera Salient. Jimbo lote akaliteka lile. Mwalimu alifanyaje? Kila kitu kilisimama. Hakuna mtu aliyemsaidia. Hakuwa sijui na jeshi la Afrika Kusini, hakuna. Mwalimu Nyerere na jeshi letu akajipanga yeye mwenyewe, alikuwa kule Bukoba, yuko kwenye handaki anapambana kuhakikisha kwamba Amini anatoka kwenye eneo letu lake, yeye ndiye mtawala. Sasa tuna Bukavu na Goma. Tshisekedi yuko Kinshasa. Hata kwenye kikao kisha Dar es Salaam nilimuona tu akuja. Nilimuona alikuwa online Zoom. Sasa jamani, na mimi ninaposema vitu sasa hivi watu wengine wanatushambulia. Wanasema mama watu wetu ni Mnyamulenge, Mtusi, Mnyarwanda. Hakuna. Hiyo inaonyesha sisi wenyewe tulivyokuwa wajinga. Kazi ya kulinda raia na mali zao ni kazi ya serikali. Kwa hiyo tatizo la Goma, tatizo la Bukavu na hizi vurugu unazosikia ni tatizo la serikali ya Kinshasa. It is not there.
Rwanda husiki.
Rwanda, kwani Obote alikuwa anaishi wapi? Sasa alikuwa anaishi Dar es Salaam. Kwa hiyo Nyerere alihusika. Kwani Samora Machel na wenzake walikuwa wanaishi wapi? Walikuwa Dar es Salaam. Kwa hiyo watu wote wanaopigania nchi yao, kuna mahali kuna mtu atawapokea. Na nchi hii Tanzania, sisi hatuwezi kusema mambo hayo. Na namshukuru rais wetu, naona katika hili anaenda vizuri, maana wakati mwingine sio lazima uzungumze kila neno. Wapigania uhuru wa Afrika Kusini sio walikuwa Dar es Salaam. Sasa unaposema kwa hiyo walikuwa Watanzania waliacha kuwa wa Zimbabwe au kwa kuwa walikuwa hapa Dar es Salaam. Sasa utasikia mtu anaongea, oh, unajua hawa ni Wanyarwanda. Mwalimu alitusaidia kitu kimoja, sasa alikuwa anasuluhisha. Kabla hajafa alisema wale Watusi wa Bukavu ni Wakongolizi, sio Wanyarwanda. Hili jambo lazima lieleweke. Hata juzi juzi hapa nilimuona Rais nani huyu Mbeki akikazia hilo swala.
Sasa sawa, kuasi serikali sio vizuri, lakini serikali ambayo ipo utaiasi namna gani? Mbona Kagera kule sisi baada ya kutekwa uasi haukuwezekana? Si mwenye nchi alikuja akaweka mambo sawa, tena akuachia pale akasema wewe Amini kwanza unasumbua na watu wako na kuondoa kabisa. Na alipomuondoa Waganda walikuwa wapi? Sasa aliwaita Nyerere pale Arusha, jamani nimeshamaliza njoo niwakabidhi nchi yenu. Vijana muangalie historia. Sasa utakuta watu wanazungumza. Sasa tukitaka amani sisi, ni kweli mipaka hii tulipokea kutoka kwa mkoloni. Na utasikia wazungu wanapiga kelele territorial integrity, territorial integrity, territorial integrity. Yugoslavia iko wapi? Kulikuwa kuna na taifa linaitwa Yugoslavia. Si walichana chana vipande tu wakagawana Kosovo nini, iliko wapi?
Ndio. Kamalizika. Kaisha.
Lakini sisi kwetu ungetegemea kuona vijana mna vijana labda niseme ni elimu yetu kama wanavyosema, lakini pia labda midahalo haipo. Kwa hiyo unakuta kwamba mambo ni mengi. Na sisi wazee tunapozungumza zungumza kuchokoza, tunachokoza mada kusudi ninyi mfanye nini.
Mengi.
Wengine wanasema wewe nenda ukalee wajukuu. Kulea wajukuu ndio huko, wajukuu ndio nyie. Tunawaambia kwamba muangalie mbali. Mtanzania huwezi kusema kwamba mtu kupokea wakimbizi amefanya kosa pale, kwa sababu sisi wenyewe ni kitu ambacho babu wa taifa hili, na ndio maana liko imara, amefanya
Tutarajie kinachozungumzwa kwamba uwepo wa vita ya kikanda kutokana na hili linaloendelea. Tunaweza kufikiri hivyo.
vita nadhani kama sijakosea, nadhani juzi juzi hapa viongozi wa SADC wameamua kwamba majeshi wayaondoe kule, au sio? Si wameamriwa? Ni uamuzi mzuri sana, ni busara kabisa. Hiyo ndio italeta amani. Na mimi sisemi kwamba Kongo ivunjike vunjike vipande. Mimi nimeshasema kwenye tweet yangu, niko very clear kabisa. Kongo inataka Federal Republic, yale majimbo yale tena wasiende kwenye hivi vijimbo vinavyokatwa katwa katika kujaribu kutafutia watu kazi. Majimbo yanajulikana ya Kongo weko 11 yanaweza yakarejeshwa yakuwa ni federal state. Kwa hiyo hawa watu wa Goma, hawa watu wa Bukavu na wenyewe wakawa na serikali yao, lakini ndani ya DRC nchi haivunjwi. Kwani Marekani si nchi moja? Lakini si kuna gavana wa Texas? Kwani Trump anaweza akamfukuza kazi? Sasa waliweka Umoja wa Mataifa, wamekuwa kule kwa muda mrefu, na mimi unajua ni mtu wa Umoja wa Mataifa. Sasa wakaja wakaweka hiyo 2006 palikuwa kuna katiba mpya. Watu wanazungumzia katiba mpya hapo. Katiba mpya kama haijakaa vizuri inazuia nini? 2006 kuna katiba mpya ya Kongo. Lakini kule Kinshasa walikataa, wakabaki na madaraka. Unaona, ni kama vile sisi hapa kuna wakati fulani walisema serikali imeweka common account, hela zote zije kwenye chungu kimoja. Sasa hapo ile devolution, yani ile inaitwa kugatoa madaraka, kunashindikana kwa sababu na wale ambao wako katikati na wenyewe wanakuwa na mambo yao. Lakini na unapogatua madaraka haimaanishi kwamba unavunja nchi, lakini unahakikisha kwamba mgawanyo wa pato la taifa unakuwa na usawa zaidi, unakuwa na usawa zaidi. Na kuna hatari hata halmashauri zetu nyingine unakuta kwamba watu wanafanya vitu vya ajabu. Hawatakiwi, kama kuna zungumza demokrasi, haitakiwi kuwa hivyo, kwa sababu watadhibitiwa, bado serikali kuu ipo. Ukiwa wewe ni gavana wa jimbo ukafanya ubadhirifu, wananchi wenyewe lakini pia na serikali kuu watafuata taratibu za kisheria. Lakini sio sasa kila mtu ameteuliwa pale, unaondoka asubuhi, hata kama umechaguliwa una madaraka yote. Kwa hiyo hii ndio imeleta tension. Vikundi vya Kongo, kitu mimi Kagera kule nyumbani kwangu sio mbali sana na Kongo. Hapa tunapozungumza na watu wa Bukavu ambao wako naongea nao moja kwa moja. Tatizo la kule ni kwamba, yani tatizo linakuja kwamba kule wanapoweka vikundi vinavyopigana, ninyi mnasikia M23, sio M23 peke yake, viko vingi. Kimsingi kule wazungu walifanyaje? Kule kuna madini na madini yanachimbwa wakati wote. Tangu Kongo itawaliwe na Wabelgiji kwa mateso makubwa. King Leopold II alikuwa ameweka zoo ya Waafrika kule Brussels kama wanyama, yani kama tunavyokwenda kwenye zoo. Wazungu walikuwa wanaenda kwenye zoo kuangalia watu wameletwa pale Wakongomani. Kwa hiyo watu wa Kongo wamepata matatizo makubwa sana ambayo sisi wengine huku hatujawahi kupata. Ingawaje na sisi kwenye Majimaji Rebellion wazee wetu walifanya nini? Waliuawa na Wajerumani. Sasa tangu pale vile vikundi, kuna migodi, kila mgodi una jeshi lake.
Ndege zinakuja zinachukua madini zinaondoka. Sasa utasikia kelele, Kagame ameuza madini. Mimi nasema, lakini haya madini yameuzwa tangu King Leopold. Sasa ukiniuliza mimi, angalau Kagame tunajua kuna exchange pale. Lakini sasa kwani unafikia kwamba yasipokuja Rwanda hayataondoka kwenda Ulaya? Na amesema juzi Kagame, na mimi namuunga mkono katika hili. Au wanaonunua madini ya Kongo ndio wanataka vurugu ziendelee kusudi wasiwajibike. Kwa kujua Kinshasa haijajipanga, serikali ya Kinshasa tuiwezeshe, tuipe nguvu, lakini pia na yenyewe ipate elimu. Mimi nadhani SADC wamefanya uamuzi huu ulipofikiwa, uamuzi kabisa mzuri sana, utaleta amani.
Sawa, tumalizie na hili Profesa, ambalo lilipigania sana wakati upo UN. Miradi mikubwa ilikuwa ukisimamia ya maendeleo ya miji. Unatazama aina gani ya maendeleo ambayo unaiona kwa sasa kwenye miji yetu, majiji yetu ambayo tuko nayo?
Kama Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam vurugu inaendelea. Hapa Dar es Salaam kuna maendeleo ya mji yanaendelea kweli. Vurugu hapa zinaendelea. Mipango miji imeshindikana hapa.
Tumeshindwa wapi?
Unajua kupanga mji ni siasa. Ni utashi sasa wa viongozi lakini na wananchi wao. Sasa kama unavyoona hapa, sasa hapa unanihoji, nenda hapa mlangoni mwangu. Mimi niko kwenye sehemu hii imepangwa. Mtu ameweka kituo cha mafuta pale. Mwaka mmoja sasa na miezi mitatu ninapambana na kituo cha mafuta. Mheshimiwa Waziri Jerry Silaa alikuja mwenyewe, waziri mwenye sekta, akasema kituo kiondoka, akijaondoka. Lakini na mimi tunapambana baada ya kijaanza kazi. Kwa hiyo hiyo ndio nakupa dondoo ya kupanga mji. Kupanga mji ni kusema hapa tunafanya hivi, hii ni barabara, hii ni bustani, hapa ni makazi, hapa ni nyumba za ibada na kadhalika. Kwa kweli itahitaji utamaduni mpya na itahitaji na sisi na wivu kidogo. Watu wanakwenda Dubai kule wanabaki kushangaa tu, kule kuna nidhamu. Huwezi ukawa ukaenda ukajenga kiholela unavyotaka. Kwa hiyo nataka kusema kwamba miji yetu, hata Dodoma yenyewe hii makao makuu, Mwalimu Nyerere si ndiye alianzisha Dodoma? Aliweka Capital Development Authority pale. Secretariat ya kupanga mji ikafutwa, haipo. Unaweza ukapanga mji kama makao makuu, sasa hivi unaenda tu kama uyoga. Sijui wewe nenda kule ukaangalia.
Natamani kuulize tumlaumu nani, lakini sio swali nzuri. Ni wapi tulikwama? Ni nini hatuna?
Tujilaumu kwa sababu wanasema you get the leaders you deserve. Sasa yote hayo sisi kama hatuyataki, na wale viongozi watafanya tunayoyataka. Lakini kama sisi tunayavumilia, kama unavyoona kituo cha mafuta kinawekwa kwenye nyumba za makazi. Tena mimi ni mzee hapa, naona nyumba yangu hii sasa haina thamani tena kwa sababu mtu kaniwekea kituo cha mafuta. Umri huu kweli nitaweza kuanza upya? Lakini ukisema anasema yule mama naye kelele, mambo kama hayo. Kwa hiyo wa kujisahihisha ni sisi, na wa kutusahihisha zaidi ninyi vijana, ninyi mfanye zaidi ya sisi.
Mambo kama hayo.
Lakini hamwezi kutusahihisha kama hamtaki kusikia tulipokosea, hamtaki kusikia sauti yetu.
Tulipokosea.
Sasa mtajisahihisha vipi? Si mtakuja kurudia hayo hayo ya kwetu.
Sawa bwana, huyo ni Profesa Anna Tibaijuka, amewahi pia kwa mbunge wa Muleba. Hebu tuzungumzie dakika moja tu. Unafikiri ukikaa mwenyewe ukiangalia Muleba unaona nilifanya nini ambacho hata nisipoenda tena kule wananikumbuka tu?
No. Muleba Kusini, mimi ni mbunge wa Muleba Kusini mstaafu kwa hiari niliamua mwenyewe.
Kusini ndio.
Wananchi walinipa nafasi mara mbili nikashinda kabisa kwa kidedea. Waliojaribu kunitoa wote walishindwa. Kila silaha iliyoinuliwa dhidi yangu ilishindikana.
Wakashindwa.
Kwa hiyo nawashukuru sana wananchi wa Muleba Kusini. Kwa hiyo kitu kikubwa nilichokipenda, nilichofanya, niliwapenda. Nilikaa nao karibu. Kwa sababu mbunge ni mlezi, ni mtetezi wa jamii. Mbunge hana mamlaka yoyote. Anajenga shule, anajenga shule, yeye amezipata wapi? Mbunge, mbona halmashauri inakusanya kodi inaweza sasa mbunge sasa nataka mimi nilitoa elimu, nilikaa nao kuelewa matatizo ninayoyaona, nakimbia naenda Dodoma na mimi najaribu kupambana ninavyoweza. Hata kwenye halmashauri najaribu kuwatetea kama mbunge. Sasa hiki kitu ni muhimu sana watu waelewe kazi ya mbunge ni nini. Sasa hivi ni msimu wa uchaguzi.
Ahadi na nini na nini. Huyo anaahidi, anaye serikali itakapokuwepo, Mheshimiwa Rais na serikali yake na bunge ndio wataweza kuallocate fedha hapa barabara hapa nini. Lakini kwa Muleba Kusini, yale ambayo nilikuwa ni muhimu niliyafanya, na niliyafanya kwa utaalamu. Nilikuta pale wakasema wanajenga hospitali pale Muleba mjini. Kuna dispensary iko pale, nikasema hapana. Sisi tunataka serikali itusaidie barabara ya lami kwenda kwenye hospitali teule. Kwa hiyo mimi nikajikita kwenye barabara ya lami kusudi hospitali ipo, bora tupate barabara ya lami ifikishe wagonjwa haraka kule. Kwa hiyo nikajipanga kiakili. Mtu mwingine anachukua hela anaweka kwenye hospitali. Sasa hospitali zikiwa utitiri, pale kuna hospitali, pale kuna hospitali. Mwisho wa siku hospitali sio majengo. Hospitali ni madaktari, hospitali ni madawa, hospitali ni ujuzi, ni maabara na vitu kama hivyo. Natoa tu mfano kwamba sasa vitu ambavyo, lakini mwisho wa siku mbunge yeye kazi yake ni kuijulisha serikali executive yenye madaraka kwamba jamani tufanye hivi, na kuhakikisha kwamba kupigania of course kwamba keki ya taifa igawanywe sawa sawa. Na mimi kwa upande wa Muleba hata na Kagera kwa ujumla na kanda ya Ziwa nilipiga piga kelele kadri ya uwezo wangu.
Zungumza na mtu ambaye anatamani kwenda kugombea Muleba Kusini kwa kipindi hiki. Wananchi wanapenda mbunge wa aina gani kwa ulivyoongoza na utazama? Unaweza kumshauri na pressure kiasi gani
Na tuambie pia huwa kuna pressure kiasi gani
Kwa kuwa nilishinda mara mbili, wanataka labda mtu kama mimi hapa msemaji anayewapenda, atakayekaa nao akawaelewa, labda ndio sema ndio formula ya pale Muleba.
pale?
Kwa sababu mimi nilitoka UN miezi miwili tu, bado nilifanikiwa kupita wakati ule bila kupingwa. Hata na wapinzani walisema sasa tutampinga nini? CCM ameshamchukua profesa, hayo hayo twende naye huyo huyo. Maana wapinzani ndio wangenipinga. Unapopita bila kupingwa, si inamaanisha wapinzani wamekukubali. Sasa wasipokubali, si wenyewe wataweka mtu wao akupinge. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kipindi hiki kwa vijana wanaotaka msiende na ahadi za uongo. Mimi sijui utafanya nini, mbunge utafanya nini hasa kwa kijana. Lakini kama kijana ataweza kusimama bungeni kuelezea ya jimbo lake, kuikosoa serikali, kwa sababu serikali nayo inahitaji, ndio maana serikali inahitaji nayo kukosolewa. Kukosolewa serikali ndio kuipenda serikali. Anayekupenda ndiye anakuambia hapa umepotea. Sasa uenda bungeni ubaki kupiga makofi tu,
Sasa
uisaidie serikali. Mimi ni mtu wa uisaidie chama tawala. Kwa lazima mtu akupe mrejesho anayekupenda kwenye familia. Si watu wanakuambia, kwani kwenye familia kuna kudanganyana? Si mtu anakuambia live kwamba wewe bwana hapo umekosea. Hakuna siasa pale, lakini kwa sababu kuna upendo. Kwa sababu mimi nafikia kwamba wananchi wenyewe wanajua kabisa kuchagua vizuri.
kuchagua vizuri.
Muleba kule ukipeleka hela haziwezi kusaidia sana.
Na ndio nitaka nikuulize. Juzi nilimsikia John Cheyo kwenye mjadala mmoja mwaka jana mwishoni, akawa anasema kipindi cha uchaguzi ubunge ni kama unawekwa kwenye mnada. Mtu mwenye hela anakwenda anachukua. Nataka nifahamu, ni lazima uwe na pesa kuwaendea wananchi?
Wanafikiria hivyo. Vijijini sio hivyo. Wananchi wa vijijini wale wana uwezo kuliko watu wanavyofikiria. Ukienda pale na kibriefcase chako hawakufahamu au wana mashaka, hela wanaweza wakachukua, lakini kura usipate. Kwa hiyo mimi labda kuwaasa tu kwamba mimi nilivyowaona, mimi watu wanasema wanapenda kusema au Mama TIBAIJUKA alitoa hela. Nenda hata apatikane mtu wa Muleba hata mmoja niliyempa hela kwenda kunitafutia kura mimi. Mimi niliwezesha watu kweli, kama kuna watu wanaohitaji msaada shuleni, hospitalini, nini, mnakuwa na wananchi. Lakini wakati wa kupiga kura sio wakati wa kwanza tena uwezi. Wananchi wanachukua zile hela na wakupigii.
Ni wakati sahihi kwa Tanzania kuwa na mgombea binafsi, ulizungumza mwanzo. Sasa kwa mtazamo wako, tuko kwenye mwaka wa uchaguzi.
tuko kwenye uchaguzi huu, Profesa?
Mimi sasa baada hawajabadilisha sheria, lakini kwa hiyo yani mimi na hiyo wala simungunyi maneno katika hili.
Unafikiri inawezekana?
Hili nasema kama litawezekana mbona nitashukuru.
Kwa nini kuna watu wana hofu unavyotazama wewe?
Sasa hiyo waulize wenye hofu. Mimi sina hofu, mimi napiga kampeni. Mimi napiga kampeni kwamba jamani, jamani mruhusu kama wataweza, maana sasa kipindi chenyewe kimekuwa kifupi.
Kifupi.
Ndio maana nimesema wao wenzao waliotafuta katiba mpya. Nikasema katiba mpya. Mimi nimeshiriki katika kuandika katiba ya Kenya. Nilikuwa mkuu wa Umoja wa Mataifa pale.
Hata kama umeona hizi picha vijana wanaonitania hapa wananizungusha, nina picha na Kagame. Siku hiyo ndio tulikuwa tumekutanyika kwa ajili ya maziwa makuu. Mimi nilikuwa ni mkuu wa kituo cha UN Nairobi. Kwa hiyo marais wote hao wakawa wamekuja. Sisi Rais Kikwete alikuwepo, Kagame alikuwepo, Mugabe alikuwepo, wote walikuja, tunazungumzia mambo ya Kongo ya DRC. Na siku ile ndio Balozi Mulamula akachaguliwa kwenda kuanzisha kile kituo cha amani kule Burundi. Sasa unasema kwamba kwa hiyo ni conclude kusema kwamba hapa tunapokwenda, kwa wale ambao mnataka kwenda kugombea, ni vizuri kipenga kitakapopulizwa watu waende wajitambulishe, lakini wasiende kukashifu watu. Mimi kama nilivyosema, sisi wanawake tumepiga hatua bila kumpiga mtu, lakini na mimi nilichaguliwa bila kumkashifu mtu. Walikuja watukanaji wakati wa ile 2000 na ilikuwa ni 2020 wakati 20 ilikuwa 15, wakati wa tuna Lowassa.
No, 15. Urudi tena 67.
Watawala
Lowassa yuko Chadema, sisi tulikuwa na Magufuli.
Magufuli.
Sasa watu wote walikuwa wanatukana Muleba, niliwafukuza. Nikasema mimi ndiye mgombea wa CCM, natafuta kura za Magufuli hapa bila matusi ya upande mwingine. Nitakwenda kwa hoja. Na kura na watu wakasema, oh, unajua huyu mama mpinzani anamsupport Lowassa hivi kimya kimya. Nikasema Lowassa kweli ningemsupport, lakini sasa sio mgombea wa CCM. Mgombea wa CCM ni Magufuli. Lakini sasa mimi pale Muleba sina haja ya kumtukana Lowassa. Mimi niwaambie wapiga kura kwamba jamani, eti Tanzania wamekaa wakaamua kwamba jirani yetu huyu ndiye anagombea urais. Sasa na hoja yangu ilikuwa very simple. Sina haja ya kumtukana mtu. Jamani, sasa kama huko Muleba Kusini jirani na Chato, sasa hata kura zikipigwa, haya tuseme ikitokea kwamba labda Magufuli haya ameshindwa. Sasa huyo rais kama atakuwa Lowassa angeangalia hivi Muleba alipata nini jirani yake, angekuta kwamba hatukumpigia jirani yetu, angetoa na sisi ni punguani. Kwa hiyo sisi tunakwenda na jirani yetu. Kwa hiyo unataka kusema Nyerere alisema argue don't shout. Hoja. Kwa vijana mimi nawasihi muwe watu wa hoja. Na katika hii kushindana ni vizuri, hata wanawake, labda nizungumzie wanawake wenzangu sasa, vijana, viti maalum vinasemwa semwa hapa naona wame
Nafikiri vifutwe.
sasa kufuta sio kufuta, unaweza ukafuta, lakini sio tukio, ni mchakato. Mchakato tujitayarishe.
Watu wanasema vinatumika sivyo, ilitarajiwa mtu akae miaka 5 akagombee.
Ile ya sheria hazikuwekwa hivyo. Kwa hiyo sasa katika siasa ukiacha mwanya, sasa hivi si ndio chama kinarekebisha mambo?
Ndio.
Wakati ule hata kuwapata hao wa kugombea ilikuwa inaonekana itakuwa shida.
Ilikuwa ni kazi.
Kwa hiyo sasa hivi lakini wanawake tuna rais, tuna wanawake wa majimbo. Mimi hapa niliporudi na mimi ningeweza kugombea maalum, nikaona sasa ni upuzi gani? Mimi naweza kwenda, mimi naenda jimboni na wananchi wakanipokea.
Naenda jimboni wakakupokea. Tumalize, nguvu ya upinzani tumeona kwa miaka kadhaa imepanda ikashuka. Mwaka huu unaona CCM ikikutana na changamoto yoyote ya upinzani?
Sasa mimi kwa kuwa ni mwana CCM siongelee mambo ya upinzani.
Huoni chochote kuhusu upinzani?
Yaani sio juu yangu. Unajua ni political, no, ni political competition.
Unapita kwenye mitandao unaona mijadala inaendelea.
Na ni healthy na unataka level playing field. Mimi kwa upande wa CCM hoja zangu wanaziweka. Kwa hiyo na sisi ndani ya CCM wenye hoja tupo. Hata tunaposema hili likosolewe, hili likosolewe, tupo na hatujafukuzwa kwenye chama. Kwa hiyo chama chetu huwezi kusema kwamba na chama hakitaki mawazo. Ila sasa watu wengine kwa kujipendekeza kwao hawataki kutoa mawazo. Sasa hao si kila mtu si nikipenda roho.
Haya bwana, huyo ni Profesa Anna Tibaijuka. Tumezungumza naye mengi, masuala ya kimataifa, masuala ya Tanzania pia amezungumza mengi ambayo kwa uzoefu wake. Profesa, tunakushukuru sana.
Sana sana sana.
Karibu sana East Africa.
Asante.
Tumefurahi sana kuwa nyumbani kwako hapa.
Asante sana, karibu sana.
Asante sana. Endelea kufuatilia East Africa TV, EastAfricaRadio, mitandao yetu ya kijamii.